Kwa majina naitwa Raymond Urassa, ni mkuu wa kitengo cha wateja wadogo wadogo Lariba pamoja na wa kilimo. Sisi kama NBC tuna kampeni yetu tulizindua tarehe 18 mwezi wa 9 ambao tunaita Vuna Zaidi na NBC Shambani. Na kampeni hii ni mahususi kwa ajili ya wakulima wa korosho kwa mikoa ya Lindi na Mtwara. Na kampeni hii katika kampeni hii ambayo tumeizindua ina madaraja mawili. Moja, inawahusisha wakulima mmoja mmoja wa zao la korosho, lakini vile vile inahusisha vyama vya msingi kwa maana ya AMCOS pamoja na UNION zilizo katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Kwa hiyo kampeni hii mahususi kwa ajili ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Kampeni hii benki imepanga kuwafikia wakulima na vyama vyao vya msingi. Lengo moja ni kutoa elimu ya masuala ya kifedha, lakini vile vile kupitia kampeni hii unaweza kuona kwamba wakulima ambao watafungua akaunti za NBC Shambani wataweza kujishindia vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia wao kwenye mnyororo ule wa thamani wa zao la korosho. Lakini vile vile utawasaidia vyama vya msingi na union kwa zawadi mbalimbali ambao wataweza kujishindia katika mnyororo mzima wa thamani wa zao la korosho. Kwenye draw yetu ya leo, wakulima leo watajishindia zawadi mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna baskeli, kuna pampu ya kupulizia mikorosho, lakini vile vile kuna pikipiki pamoja na toyo. Na leo tutatoa pampu ya kupulizia mikorosho 10, tutatoa baskeli 10, tutatoa na bodaboda 5, lakini vile vile leo mshindi atapatikana pia mshindi ambaye anaweza kujishindia toyo. Lakini sambamba na hiyo tumeweka na zawadi za nyongeza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hatukuangalia wa mkulima peke yake, tumeangalia na familia zao. Kwa hiyo mkulima anayejishindia baskeli leo hataondoka na baskeli peke yake, bali atapata na daftari za watoto wa shule, lakini vile vile atapata kanga, lakini vile vile atajishindia mabegi ya shule. Kwa hiyo mkulima atakayejishindia pikipiki leo, maana yake au na uhakika kwamba atapata begi la shule, atapata kanga na madaftari kwa ajili ya familia yake. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea sisi kama NBC tunaendelea kugusa zile familia za wakulima, hususan wakulima wa korosho kwenye kampeni hii. Na zawadi hizi zitakuwa zinatolewa kila wiki. Kila wiki leo tunaanza rasmi, na kila wiki kuanzia sasa vyama vya msingi na vyama vikuu vitapata fursa ya kuweza kujishindia toyo. Lakini pia vile vile tutakuwa na trekta ambazo tutatoa kila baada ya kipindi fulani, tutakuwa tukitoa trekta kwa upande wa vyama vikuu na vyama vya msingi. Kwa hiyo rai yangu leo tukianza kampeni hii kwa vyama vya msingi na vyama vikuu, waendelee kupitisha malipo yao ya zao la korosho kupitia akaunti zetu za NBC Shambani katika mikoa ile ambayo niliyosema ya Lindi na Mtwara, kwa sababu huko tuna matawi, kwa maana Mtwara tuna tawi, Masasi tuna tawi na Lindi tuna tawi. Kwa hiyo mimi kupitia uzinduzi huu wa leo, draw ya kwanza ambayo tunaifanya leo, ni waendelee kuwasihi wakulima wa korosho walioko katika mikoa ya Lindi na Mtwara. Tunajua sasa hivi masoko yanaendelea. Sasa tunawakaribisha rasmi kuendelea kufungua akaunti za NBC Shambani kwenye matawi yetu ambayo niliyataja hapo, lakini vile vile kupitia mawakala wetu, lakini vile vile waweze pia kutumia akaunti hizi kuweka fedha au kupitisha malipo yao ya zao la korosho ili waweze kujishindia vitu ambavyo nimevitaja. Kwa sisi tutoe rai tu kwamba kwa wakulima sasa fursa ni ya kwenu kuweza kujishindia zawadi ambazo nimezitaja, na sisi tuwakaribishe sana kama NBC, na sisi kama NBC tuko tayari kuwahudumia.
Kwa majina naitwa Joram Mtafya, natokea Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Nipo hapa kwa ajili ya kusimamia draw ya leo, na lengo letu kubwa kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa kuchagua mshindi anapatikana katika namna ambayo haina upendeleo wote, na cha msingi zaidi kwamba akipigiwa simu aweze kupokea mara tatu, kwa asipopokea anakuwa sio mshindi. Kwa sisi kama bodi, lengo la kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba mshindi anachaguliwa katika njia ambazo hazina upendeleo wote. Kwa washiriki wote ambao wapo wanahusika katika kufungua akaunti ya NBC na wameweka kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa ili kuwepo kwa mshindi, kwa kuwa unaondoa wasiwasi kwamba kama ni bahati yako ya kushinda unakuwa ni mwenye mshindi, kwa sababu hakuna upendeleo unaofanyika kwa ajili ya kupata mshindi.
Halo.
Sasa hivi.
Salama, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama, mimi naitwa Raymond Urassa, napiga simu toka NBC makao makuu Dar es Salaam. Naongea na nani?
Fatuma Ahmad Abdalla.
Fatuma Ahmadi Abdalla. Una miaka mingapi Fatuma?
Miaka 30.
Miaka 30. Wewe ni mkulima?
Eh.
Aha, uko wapi?
Naam?
Lindi vijijini.
Lindi vijijini. Aha. Unatoka chama gani cha msingi?
AMCOS.
AMCOS jina lake inaitwa nini?
Hata sijui.
Eh?
Sijui.
Huijui? Wewe ulifungua akaunti NBC?
Eh.
Ulifungua akaunti gani hiyo?
NBC Lindi.
NBC Lindi.
Hiyo ya wakulima.
Akaunti ya wakulima.
Eh.
Na malipo yake yamepita huko ya korosho.
Eh.
Basi leo tumeendesha draw yetu ya kwanza ya kampeni yetu ya Vuna Zaidi na NBC Shambani.
Eh. Eh.
Na nipende kusema kwamba umekuwa ni sehemu ya washindi waliojishindia pikipiki siku ya leo. Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje baada ya kushinda pikipiki?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Pikipiki itakusaidia kwenye nini?
Kuendesha kwenda kwenye kulima shambani.
Kwenda kwenye kule, kwenda shambani.
Eh.
Sawa kabisa. Lakini vile vile mbali ya pikipiki utajipatia kanga mbili kutoka NBC, mabegi mawili ya watoto wa shule pamoja na daftari tatu.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Haya, sasa tutakupigia baadaye kupitia meneja wetu wa tawi la Lindi
Eh.
ili tuweze kukufahamisha utaratibu mzima wewe kukabidhiwa zawadi yako.
Haya, asante.
Haya, hongera sana.